Nchi mbalimbali duniani kote zinachukua hatua za kuzuia kuenea kwa kirusi kipya cha korona kinachozidi kuenea nchini China. Mongolia, jirani ya China, inakusudia kufunga mpaka wake na Uchina kwa mwezi karibu mmoja. Kuanzia Jumamosi, Singapore itawapiga marufuku raia wake wa China na mtu yoyote yule aliyekuwa China katika wiki 2 za mwisho kuingia nchini Singapore. Marekani na Japan zinawashauri raia wao wasisafiri kwenda China. Urusi na Uingereza zimethibitisha wagonjwa wao wa kwanza. Jumla ya idadi ya waathiriwa duniani kote imefikia karibu watu 10,000, ikizidi ile idadi ya janga la SARS. Hebu tuchunguze sasa aina hii mpya ya virusi vya korona. Virusi hivi vipya ambavyo viliibuka China ni aina mpya ya virusi vinavyofahamika kama coronavirus. Jina la virusi hivi ni kutokana na sehemu ya juu ya aina hii ya protini ambayo huonekana kama sehemu ya juu ya taji. Kwa sasa aina nyingi ya mafua ya kawaida husababishwa na virusi vya coronavirus, lakini katika muda wa miaka 20 aina tatu mpya ya virusi vilivyo hatari vimejitokeza na kuhama kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu. Virusi vya SARS vilijitokeza mwaka 2002 nchini China na kusababisha karibu vifo 800 katika sehemu mbalimbali za dunia, karibu mtu mmoja kwa kila watu 10 walioambukizwa. MERS ilianzia Saudi Arabia mwaka 2012 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 850 kufikia sasa, mmoja kwa kila watu watatu walioambukizwa. Viini vipya vya coronavirus inaelekea sio hatari sana kiasi hicho. Haijabainika wazi idadi ya vifo ni vipi, kwani maelfu ya wagonjwa walioambukizwa bado wako hospitalini, lakini inaelekea sio hatari kama vile SARS au MERS. Ni muhimu kueleza kwamba influenza ama homa ya mafua kila mwaka husababisha vifo vya zaidi ya watu 650 kila mwaka. Kama vile homa ya mafua, ushahidi zaidi unaojitokeza ni kwamba virusi hivyo vya coronavirus kutoka China vinaweza kuambukizwa kabla dalili za homa kujitokeza, kupitia hewani kutokana na kukohoa au watu wanapogusa matone ya mate. Virusi huathiri mapafu na kusababisha homa, kikohozi na wakati mwingine shida katika kupumua na kichomi. Muda wa dalili za virusi kujitokeza kikamilifu ni kati ya siku 3 hadi 7 na wakati mwingine hata hadi siku 14.